Watu kupeana nafasi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kipute cha MUKOYANDALI Cup, mwakilishi wadi ya West Bukusu, kaunti ya Bungoma, Job Mukoyandali amewataka vijana kujumuika kwenye michezo ambayo itaimarisha vipaji vyao kupitia ushirikiano na Talanta Hela, ambapo vijana wengi wameanza kupata matunda kupitia michezo.
Wamekuja hapa kuangalia talanta ambazo ziko hapa, na nataka kuambia kwamba sasa hivi ukiangalia kazi ambayo waziri wetu wa michezo anafanya, nafikiri kila mtu anakubaliana na mimi kwamba michezo ya Kenya imeanza kupanda juu, si ndio? Saa hii umeona vijana wetu kutoka huku ndani ndani, hawa vijana saa hii wanachukuliwa wengi ambao hawakuwahi amini kwamba siku moja watachezea national team. Kuambia wachezaji wetu kwamba hawa wako hapa kuangalia talanta, na usipochunga lazima tutapata mtu mmoja ama wawili ambao watapanda ngazi ya juu, ambao pia tutakuwa tunaona kwa TV. Naenda kuchagua timu ya ward, ya? Ile timu ya ward mimi nitatembea nayo mpaka dakika ya mwisho.
Wakati huo huo, mwakilishi kutoka afisi ya Wizara ya Michezo na Sanaa nchini Ned Kitisuru amewahimiza akina dada kufuata nyayo za wenzao wa kiume michezoni, akisisitiza wanasoka wote kudumisha nidhamu kwa kiwango cha juu ili kusaidia kukuza michezo mashinani.
Na mshukuru mheshimiwa amewaletea platform, na umesikia vile amewaambia kwamba at the end of this tournament the top best boys na the top best girls watachukuliwa wajiunge na the Premier League teams and the national teams. So me what I'll advise you, hata ukiwa na talent pia ukuwe na discipline, kwa sababu usipokuwa na talent, hata ukiwa na talent na una discipline inaweza kucost at any given point. So nawahimiza vijana, mnapocheza hapa tia bidii, kwa sababu hujui nani atakuona, na ukiwa hapo pia onyesha discipline yako kabisa, usijibishane na referees.
Mashindano haya ya awamu ya pili ya MUKOYANDALI Cup yamezivutia jumla ya timu 14 za wanaume, huku timu 4 za akina dada zikitoa ithibati ya kushiriki. Washindi watatuzwa mipira na sare za kuchezea kando na pesa taslimu. Dan.